Karibu mpenzi mtazamaji wa NEC TV na kukaribisha katika kipindi cha magazetini leo, kipindi ambacho tutakwenda kuangazia vichwa mbalimbali vya habari kama vilivyojiri katika magazeti yetu ya hii leo, ikiwa leo ni tarehe 16 mwezi wa kwanza mwaka 2018. Ungana nami Christina Njovu. Nikianza na gazeti la Habari Leo, habari kuu iliyojiri katika gazeti hili ni ile inayosema Rwanda Tanzania zapanua wigo wa biashara ajira. Pia kuna habari inayosema JPM atuma rambirambi vifo vya watu 11 ajali ya basi na lori. Habari hiyo utaipata katika ule ukurasa wa 4. Na pia kuna habari picha hapa ikimwonyesha Rais Magufuli na Rais Kagame walipokutana Ikulu hivi karibuni. Na pia habari nyingine ni ile inayosema wasichana wang'ara mitihani nchi za East Africa Community. Na pia kuna habari nyingine ni ile inayosema taasisi ya moyo Jakaya Kikwete yatibu 64,000. Habari hii utaipata katika gazeti hili la Habari Leo. Ninalo pia gazeti la Nipashe. Habari katika gazeti hili ni ile inayosema simanzi, ikionyesha mwendokasi wa haisi ulivyopoteza roho za watu 11, Magufuli awalilia akitoa agizo kali. Habari hii utaipata katika ule ukurasa wa pili. Na pia kuna habari picha ikionyesha picha tofauti zilizoungwa kutokana na ajali iliyotokea huko Kagera. Na pia serikali yaridhia hatua zilizochukuliwa na IPP Media. Na habari nyingine ni ile inayosema wahalifu nchini wazidi kuzingirwa. Hizo ni habari katika gazeti la Nipashe. Katika gazeti la Mtanzania, habari kuu iliyojiri katika gazeti hili ni ile inayosema mshtuko vifo vya watoto Muhimbili. Na pia kuna habari nyingine ni ile inayosema ajali ya ua watu 11. Hiyo ni ile ile iliyotokea katika mkoa wa Kagera ambayo imejiri katika magazeti mengine. Na pia habari nyingine ni ile inayosema Lowassa atoboa siri mazungumzo na Magufuli. Habari hizi utazipata katika gazeti la Mtanzania. Ninalo pia gazeti la Mwananchi. Habari kuu ni ile inayosema Lowassa atoa maelezo mengine ziara ya Ikulu. Na habari nyingine ni ile inayosema BOT yaonyesha utegemezi wa bajeti umepungua. Na habari nyingine ni ile inayosema watu 11 wafa ajalini Kagera, JPM awafariji wafiwa. Hizi ni habari katika gazeti la Mwananchi. Ninalo pia gazeti la Uhuru. Habari kuu katika gazeti hili ni ile inayosema haisi ilivyoua watu 11. Na pia kuna habari nyingine ni ile inayosema reli ya Kagame, JPM ya waibua wachumi. Na kuna habari nyingine ni ile inayosema Makonda awasha moto Dar es Salaam. Hizi ni habari utazipata kwa kina katika gazeti hili la Uhuru. Katika gazeti la The Citizen, habari kuu ni ile inayosema BOT yafafanua kuhusu kushuka na kupanda kwa uchumi katika mwaka wa fedha uliopita. Na habari nyingine ni ile inayosema mengi yaibuka juu ya mkutano wa Lowassa na Rais Ikulu. Habari hizi utazipata katika gazeti la The Citizen. Ninalo gazeti la Daily News. Habari kuu katika gazeti hili ni ile inayosema Jumuiya ya Afrika Mashariki kujenga vituo viwili vya mabasi mkoani Arusha. Na pia kuna habari nyingine ni ile inayosema Tanzania na Msumbiji zatiana saini kukabiliana na uhalifu katika nchi hizi mbili. Hizi ni habari katika gazeti la Daily News. Katika gazeti la The Guardian, habari kuu ni ile inayosema Acacia ya ripoti kuhusu kushuka kwa uzalishaji kwa asilimia 30 katika robo ya mwaka uliopita. Na habari nyingine ni ile inayosema ajali ya gari Biharamulo yaua watu 11 na kuacha 6 majeruhi. Hizi ni habari katika gazeti la The Guardian. Naam, mpenzi mtazamaji wa NEC TV, na sasa tunageukia kurasa za magazeti haya kwa ajili ya kuwaletea habari za michezo kama ambavyo zimejiri katika magazeti haya. Nikianza na gazeti la Habari Leo, habari za michezo, habari kuu ni ile inayosema Lwandamina atamka mazito, na habari nyingine ni ile inayosema Azam hao waifuata Majimaji, na habari nyingine ni ile inayosema kocha Mfaransa akaribia kutua Simba. Hizi ni habari za michezo utazipata katika kurasa za nyuma katika gazeti hili la Habari Leo. Ninalo gazeti la Nipashe, habari kuu katika gazeti hili ni ile inayosema Juma ataja kitakachoipa Simba ushindi dhidi ya Singida, na habari nyingine ni ile inayosema mikosi ya mwandama Chirwa. Hizi ni habari za michezo katika gazeti hili la Nipashe. Ninalo pia gazeti la Mtanzania, habari za michezo katika gazeti hili ni ile inayosema Chirwa majanga juu ya majanga, afungiwa kurudi dimbani mzunguko wa pili. Na habari nyingine ni ile inayosema kocha mpya Simba Juma kuteta faraga. Hizi ni habari za michezo katika gazeti hili la Mtanzania. Katika gazeti la Mwananchi habari za michezo, habari kuu ni ile inayosema Singida United yaishika pabaya Simba. Habari nyingine ni ile inayosema maandalizi madola kaa la moto kwa Tanzania. Hizi ni habari za michezo katika gazeti hili la Mwananchi. Ninalo pia gazeti la Uhuru katika kurasa za michezo, habari kuu ni ile inayosema vigogo wa TFF waula, Dr. Ndumbaro apongezwa. Habari nyingine ni ile inayosema kocha mpya Simba ubingwa. Hizi ni habari za michezo katika gazeti hili la Uhuru. Naam, mpenzi mtazamaji wa NEC TV, hadi hapo tumefika mwisho kuangazia vichwa mbalimbali vya habari kama vilivyojiri katika magazeti yetu ya hii leo, ambao leo ni tarehe 16 mwezi wa kwanza mwaka huu wa 2018. Na kusiendelea kutazama vipindi mbalimbali kama vinavyojiri katika televisheni yetu, na pia usisite kulike page zetu katika mtandao wetu wa kijamii Twitter na Facebook, na pia kutembelea katika website ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi ili uweze kupata habari mbalimbali kama zinavyojiri, ili uweze kufahamu mambo mbalimbali kuhusiana na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Na kusiendelea kuwa nasi na kutakia siku njema.